Bwana, wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa tayari michezo yao wanaita match day 4 ama mechi za raundi ya 4 tayari zimechezwa. Umeona matokeo ya Simba, umeona matokeo ya Yanga ambavyo yalivyo, lakini kubwa zaidi kwa sasa ni namna misimamo ilivyo, kwa maana kwamba makundi yao jinsi yalivyo. Uchambuzi umekuwa ni mwingi. Tuanze na mchezo wa siku ya Jumamosi wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, wao wakashinda. Matumaini makubwa yalikuwa kwenye mchezo ambao ilikuwa ni mchezo dhidi ya MC Alger dhidi ya Al Hilal Omdurman, na MC Alger wakatangulia kupata goli. Wananchi matumbo akawa joto sana, lakini baadaye Ibenge akakataa bana kupoteza mchezo, wakaja wakachomoa ngoma ikalala sare kidogo, wananchi wakawa wamepumua. Yanga unawatazamaje kwenye kufuzu? Lakini tuangalie, je, wanaweza kufuzu? Na kama unaona wakifuzu kikosi chao kilivyo, kwanza tuanze kwa hapo namna ulivyotazama mchezo.
Mchezo kwanza tunawapongeza watani. Sawa, kumfunga TP Mazembe sio jambo dogo, kwa sababu TP Mazembe ni timu kubwa, ni timu ambayo ina makombe sawa ya klabu bingwa. Unapotaja timu tatu zenye makombe mengi sawa ya Afrika, Mazembe nadhani inashika nafasi ya pili kwa sasa, kwa sababu wao wana makombe matano ya klabu bingwa, mawili ya shirikisho, kwa wana makombe 7 ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni timu kubwa, kwa hiyo kuifunga TP Mazembe sio jambo dogo. Tena sio kwa goli moja, goli tatu. Ni jambo zuri sana, wamefanya jambo zuri, tunawapongeza. Isipokuwa kikubwa kwao kwenye kufuzu. Kwenye kufuzu ndio mpaka sasa hivi kuna utata. Kwa sababu the way kundi lao lilivyokaa, El Hilal Omdurman wao wana pointi 10 mpaka sasa hivi. Tunasema huyu yeye ashajihakikishia kufuzu. Huyu haina shaka 95%.
Kwanza tupige hesabu hizo kwenye makundi hapo.
95 yeye ashakuwa shafuzu sababu ana pointi 10 El Hilal Omdurman. Alafu ukija wa pili ni MC Alger. MC Alger yeye ana pointi 5.
Ni alama 5.
Maana ana alama 5. Naye unaweza ukampa 60% ya kufuzu. Anafuata Yanga ana 4%, unaweza ukampa 50% ya kufuzu au 45. Wa mwisho TP Englebert Mazembe naye ana alama 2. Naye vile vile unaweza ukampa 30% mpaka 40 ya kufuzu.
Tulichambue kundi sasa, tulichambue kundi.
Umeelewa? Kundi lao ukiangalia kitaalamu kila mtu ana nafasi ya kufuzu. El Hilal Omdurman yeye tuseme huyu ameshafuzu. Nafasi moja hii ya pili ndio inayofanya nini? Inayogombaniwa. Kwa Yanga anaweza akafuzu, sawa? Nani MC Alger anaweza akafuzu. MC Alger kama atashinda mechi yake na TP Mazembe nyumbani atakuwa na pointi 8.
Umezungumzia kwamba Al Hilal Omdurman tumtoe, kwa hiyo
Yeye tumtoe huyu ameshaenda. Yaani huyu anashaka, huyu ameshaenda ana pointi 10.
Ibenge tumtoe.
Ibenge ameshafuzu. Huyu ameshaenda. Watatu sasa wanagombania hii nafasi moja.
MC Alger
Ukija MC Alger yeye anatakiwa ashinde mechi moja na asuluhu mechi moja. Umeelewa?
ambapo ni mechi gani na mechi gani sasa?
Mechi ya Yanga, umeelewa bwana, na mechi ya nini? Ya TP Englebert Mazembe.
Sasa tuanze na mechi ya Yanga.
Umeelewa?
Unaiona sare anaweza kuipata kwa Mkapa?
Sare anaweza akaipata. Sare anaweza akaipata kwa sababu Waarabu wanacheza kwa techniques.
Kwa Mkapa.
Unajua mashindano ya kimataifa yanachezwa kwa mbinu. Wanaweza wakaja wakatumia mbinu zilizokuwa nini? Zilizokuwa bora, na kikubwa washaona sawa wa Algeria wenzao walichofanywa wale Belouizdad, kwa sababu wale wote wanatoka nchi moja, Belouizdad na MC Alger wote wanatoka ligi ya Algeria. Kwa wanaweza wakajifunza kitu kutokana na nani na kile wenzao walichofanya nini, walichokifanya. Wanaweza wakaja tofauti, wakaja wakaambulia nini, wakaambulia sare. Na
Wakipata sare wanakuwa na alama ngapi? Tunachambua
wakipata alama sare na wakishinda moja watakuwa na alama 9.
kwamba wakipata sare kwa Mkapa wanakuwa na alama 6, wanaenda kumalizana na Mazembe
Alama 6. Wanaenda kumalizana na Mazembe nyumbani kwao. Kwa hiyo watakuwa na alama ngapi?
9.
Alama 9.
Wakati huo Yanga ametoa sare na MC Alger anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 5.
Anakuwa na alama 5.
Mechi ya mwisho Yanga, ina maana Yanga akishapata sare, sawa, ina maana biashara yake itakuwa imefanya nini? Imekwisha, kwa sababu atakuwa na alama 5, ataenda kukutana na nani? Anaenda kukutana na El Hilal Omdurman.
Sawa.
Sasa El Hilal Omdurman anatakiwa akamfunge kule ndo awe na alama ngapi? Awe na alama 8. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana.
Inawezekana, iwezekane.
Kimpira inawezekana, huwezi ukasema haiwezekani. Kimpira inawezekana kwa sababu tayari El Hilal Omdurman atakuwa yes ameshafuzu. Kwa moja kwa moja anaweza akarelax. Akirelax Yanga anaweza akapata matokeo.
Kwa hiyo nafasi ya wananchi sasa unaiona wapi?
Kwa hiyo nafasi ya wananchi hapo akishapata sare hapo ina maana moja kwa moja itakuwa ngumu kwa sababu mechi ile ndio ya mwisho. Umeelewa?
Kwa hiyo kuna mechi hizo mbili zilizosalia Yanga hataki kutoa sare.
Yanga anatakiwa ashinde mechi zote mbili. Yaani aende hii tarehe 12 aende anasafiri anaenda Libya.
Anasafiri kwenda Mauritania, anakwenda Mauritania.
Libya mechi imehamishiwa Libya. Mechi inafanyikia Libya. Wamehamisha mechi wao.
Na kina Ibenge
Na kina Ibenge mechi inafanyikia Libya.
tarehe 12 Jumapili.
Na tayari washanunua nusu tiketi kuwanunulia mashabiki wao pamoja na mashabiki wa Kiarabu ili waende wakafanya nini?
Wakaisupport timu yao Al Hilal Omdurman.
Al Hilal hao.
Kwa hiyo mechi inafanyikia mechi Jumapili, mechi inafanyikia Libya.
Jumapili.
Kwa Yanga akienda kule kama atafanikiwa kupata sare, maana yake atakuwa na alama 5, atamsubiri hapo MC Alger. Sawa eh? Akimfunga MC Alger atakuwa na pointi ngapi? 8. Sasa hapo itategemea MC Alger na TP Mazembe nao wametokaje. Wakati Yanga anacheza na Hilal Omdurman, yule MC Alger anacheza na TP Mazembe. Akimfunga TP Mazembe naye atakuwa na 8.
Wakati huo huo sasa tumewasikia juzi mashabiki wa Mazembe wanasema hawatokubali. Wao wanasema kwenye hili kundi sisi na Yanga tutabaki. Hauoni kama labda wanaweza wakaamua kufa na mtu TP Mazembe, kwamba wakaamua kufanya mchekea
Kwanza nafasi bado anayo. Nafasi bado anayo kwa sababu wale wana pointi 2. Akishinda mechi zake zote mbili naye anamaliza na 8. Sio, umeelewa?
pia Grave Mazembe
Anamaliza na 8. Na ile ni timu kubwa, chochote kinaweza kafanya nini?
ikatokea.
Kinaweza kikatokea. Mbaya zaidi wale kukaa nafasi ya mwisho. Umeelewa? Ndicho ambacho hawakitaki. Kwa hiyo watajipapatua ili watoke kule. Ndio hapo sasa kitakapokuwa nini? Lakini ukiangalia TP Mazembe wale washaruzi kabisa confidence, wale washapoteza. Hawana cha kufanya nini? Hawana cha kupoteza. Na maana wao wanacheza kukamilisha nini? Ratiba.
Sawa.
Ingawa ndio wana uwezo wa kupata nafasi, lakini ni sawa sawa na ngamia kupenda kwenye tundu ya nini? Tundu ya sindano. Lakini wenye nafasi hapa ni Yanga, MC Alger na nani? Na El Hilal Omdurman.
Sawa, sasa hapa tunawachambua wawili, Al Hilal Omdurman na Yanga Africa, Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger. Umewashuhudia namna wanapocheza na Yanga pia umewaona. Hawa ndio ambao Yanga inabidi achukue point kwao.
Ukimwangalia huyu El Hilal Omdurman watakapokutana na Yanga, Ibenge anacheza kwa mbinu sana.
Al Hilal tuanze naye, Al Hilal.
Ni mabenchi ya ufundi ndio watakaoenda kufanya kazi.
Niliona mechi ya jana.
Na hata mechi ile ya hapa niliwaambia mabenchi ya ufundi ndio watakwenda kucheza ile mechi. Ibenge anacheza kwa mbinu mno. Hata mechi ya jana ukiangalia.
Maelekezo ya mwalimu.
Yaani Ibenge anacheza kwa kutumia vitu vitatu. Yaani commitment, space pamoja na nini na time. Kwanza anajua kubalance muda. Yaani anajua muda gani afanye nini na defense, muda gani achezee mpira, muda gani aende akashambulie. Ndio Ibenge alivyo. Umeelewa? Matumizi ya nafasi, anajua muda gani sasa hivi naenda nikatengeneze nafasi. Muda gani nizuie mpinzani asitumie nafasi na muda gani nizitumie nafasi. Ibenge uwezo huo anao. Na kingine commitment, wachezaji wake wanajituma sana. Yaani mfano ukishawafunga ile pap, ukimwona Ibenge kainuka anafanya sabu. Hata mechi na Yanga, si umeona yule Mzamiru anaingia tu anaenda kufunga goli. Anafanya sabu mbili tayari wanaenda kufanya, wanaenda kusawazisha goli.
Kwa hiyo sio uwezo wa mchezaji tena, ni kichwa cha mwalimu.
Yaani ni kichwa cha mwalimu. Kwanza benchi la ufundi. Ibenge yani benchi lake amelicontrol vizuri, lina watu na wanamshauri vizuri, na yeye mwenyewe ni mwalimu ambaye mwenye mbinu nyingi.
Lina watu.
Kwa anacheza kwa tahadhari, hachezi mpira wa kuvutia, yani useme ile kwamba anacheza mpira wewe ufurahi, hapana.
Kwa unasema tiketi zimekwisha nunuliwa.
Anachocheza yeye, anacheza kwa mbinu, anacheza ile kimataifa mataifa. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa hapa benchi la ufundi la Yanga linatakiwa liwe strong kwenda kupambana na Ibenge. Sasa kama ulishindwa hapa, umeelewa? Utaweza kwenda kupambana naye kule?
Sawa, sasa hapo kwenye yes au no GB. Sasa hapa inabidi lipatikane jibu moja. Yanga atashinda kwa Al Hilal?
Ni ngumu. Yaani ni sawa sawa na ngamia kupenda kwenye tundu la sindano. Labda kama kuna maongezi yatafanyika. Lakini kimpira waende ucheze uhalisia.
Na maongezi unayaona yapo? Na maongezi unayaona yapo?
Ucheze uhalisia wa mpira. Yanga hawezi kutoboa kwa nani? Kwa Hilal Omdurman. Kwanza Hilal Omdurman wana benchi la ufundi bora, alafu wana kikosi bora na wachezaji vijana wanakimbia, alafu wengi wana experience kubwa. Na wachezaji wamekaa kwenye kikosi kwa muda mrefu, wachezaji wake huyo.
Umezungumzia mazungumzo, unaona mazungumzo yapo?
Umeelewa? Mazungumzo inategemea.
Mbona ni marafiki wa Simba wa Sudan?
Hapana, hapana. Ibenge yule sikatoka AS Vita bwana. AS Vita na Yanga si damdamu, wanaweza wakafanya maongezi.
Sawa, au ni Al Hilal Omdurman. Tuwatazame MC Alger ambao Yanga anatakiwa achukue point kwao wanapocheza
MC Alger nao MC Alger nilivyoangalia wachezi kama Omdurman wale nani Belouizdad. Belouizdad unajua wanacheza kwa kufunguka. Na ndio maana skulu wamechezea chuma 4. Lakini wale MC Alger waangalia hata walivyocheza. Yaani kuna muda wanakwenda, kuna muda wanafanya nini? Wanarudi. Na tahadhari kubwa wale wataichukua kutokana na wenzao walichofanywa msimu wa mwaka jana. Hawezi kukubali. Yaani kwamba mwenzao mwaka jana katolewa na huyu Yanga. Na wao msimu huu watolewe tena na Yanga. Kwa hiyo wataisoma ile mechi ya mwaka jana Yanga alifanyaje fanyaje mpaka akawafunga. Kwa hiyo watakuja kwa tahadhari kubwa sana. Kwa mechi nayo vile vile inawezekana ikawa ngumu. Alafu ukija kuangalia head to head. Sawa? Maana yake Yanga anatakiwa aanze kupata kuanzia goli 3. Tumeelewa?
ili afuzu.
Ili afuzu. Inawezekana kwa sababu hata Belouizdad alimfunga Yanga 3 kule.
Akaja kwa akapigwa chuma 4. Kwa hiyo hata huyu inawezekana, lakini hawa watakuja kwa tahadhari kubwa, watakuja kwa kuzuia ili wasiweze kufanya nini. Wale Belouizdad walimdharau Yanga kwa sababu tulishampiga 3. Kwa hiyo huku akija sasa hata kwao tunaweza tukaenda tukampiga hata goli moja. Ndio akaja hapa akafunguka, matokeo yake kikawakuta kile kilichofanya nini? Kilichowakuta.
Huko walikuwa wamerelax.
Alafu wale Belouizdad waliikuta Yanga iliyokuwa ya moto. Yanga ilikuwa ya moto sana msimu mwaka jana. Umeelewa?
Sio hii ya kusachia.
Lakini sio hii ya sasa hivi. Hii ya sasa hivi Yanga iko wiki. Mazembe tu wenyewe, Mazembe, unajua Mazembe wamezuiliwa kusajili. Kwa hiyo wachezaji wengi wale wachezaji watano waliondoka kikosi cha mwaka jana kile. Alafu hawakufanya maingizo yote zaidi ya kupandisha wachezaji waliokuwa kwa mkopo nje na wale wa kupandishwa kutoka B.
Kwamba unataka kuzungumzia kwamba Yanga alicheza na timu ambayo iko dhaifu hali.
Mazembe iko wiki kwa sababu Yanga na Mazembe wote ni pipa na mfuniko. Umeelewa? Wao ndo wako chini. Kwa hapa pamejitenga Lilalo Mdumani na MC Alger, wao wako juu. Hawa wawili waliokuwa chini walikutana wenyewe, ndio Yanga kaza kupata nini? Kupata matokeo. Umeelewa? Lakini ukiangalia the way wanavyocheza, wale wanacheza kwa tahadhari, afu magoli yao mengi wanafungwa kwa kutumia counter attack. Hawachezi wale Tanganyika Mpulule kama walivyokuwa wanacheza Belouizdad. Hawaji wale. Wale wanakuja watu wawili wanakimbia, wanakuja watu wawili wanakimbia. Ndio mpira wanaocheza. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana hapo Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watakachokifanya MC Alger kama ni homework wataitumia ile ya mechi ya Belouizdad na Yanga.
Lazima wafanye homework ya ile mechi. Wakishafanya homework ya ile mechi sasa ndio watajua wajeje hapo.
Kwamba huyu alipigwa pigwa vipi na sisi tulipigwa.
Alipigwa pigwa vipi na sisi tulipigwaje? Tutapigwaje? Kwa hiyo lazima waje kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo ndio ugumu wa mechi uliokuwepo. Kama Yanga asingekuwa amecheza na Belouizdad, mechi ingekuwa rahisi. Lakini kwa sababu wale washaona kabisa. Unajua mtu akirumwa na nyoka, akiona nyasi tu ukimgusa anasuka. Ndio sawa sana wale. Kwa hiyo wale watakuja kwa tahadhari kubwa sana. Wataangalia wenzao walifungwaje, alafu wao wanakujaje.